Kipato mtu mmoja mmoja, hata kuwafanyia. Nadhani serikali ina mipango mingi zaidi ya kuweza kuwawezesha wananchi. Nadhani maswali yangu hayaeleweki, lakini pointi yangu ni kwamba wananchi watawezeshwa vipi katika kujihakikisha kwamba maradhi yanaathiri, lakini nao pia hawaathiriki, hasa wenye familia na kazi ambazo zimekatazwa kutokana na hili la corona.
Asante ndugu yangu Sadam kwa swali lako. Nadhani swali uliloliuliza ni la kibunge zaidi au la baraza la wawakilishi, maana imekuwa unaiuliza serikali na mimi nina uwezo wa kuisemea serikali ya mkoa wa Kusini Unguja pekee. Lakini hata hivyo nitaweza kusaidia nini ninachokijua kwenye jambo hilo. Ni kweli kwamba zipo nchi nyingi ambazo zimeweka lockdown kwenye nchi zao, na unapoweka lockdown lazima uwe na uhakika wa uwezo wa wananchi wako wa kuweza kujikimu walau milo yao katika kipindi hicho ambacho wewe umeweka lockdown, na kuwe na utaratibu wa namna ya kuweza kwenda kupata huduma mbalimbali za msingi. Lakini kwa upande wetu ninaamini kwamba serikali inaweza kutathmini hatua na mwenendo wa mambo yote haya jinsi yanavyokwenda ndani ya nchi yetu, na ninaamini kwa sasa hadi kuona kwamba serikali haijapata maamuzi ya kuweka lockdown ya moja kwa moja ni kwa sababu bado hali iliyopo inadhibitika. Ninaamini hivyo. Lakini pale itakapofikia haidhibitiki, na mpango na mikakati ninaamini ipo, itaweza kutangazwa hiyo lockdown kwa utaratibu maalum, na wananchi wataweza kupata huduma za msingi kwa utaratibu utakaowekwa na serikali. Hilo ninaliamini. Lakini silijibu hilo kwamba natoa majibu ya serikali. Ninatoa majibu kwa ninachokiamini kwenye jambo hilo, kwamba hata hizo serikali zilizoweka lockdown kwanza zilijiandaa kuona zinawekaje lockdown, wanahudumiwaje wananchi wake bila ya kuathiri, kwa sababu tusije tukawa tunawakinga watu na corona lakini tunawaua na njaa. Ni lazima hivyo vitu viweze kulinganishwa vizuri. Wakati unawakinga na corona, wakati huo huo unawahakikishia mlo wao wa kila siku. Kwa hiyo ni jambo ambalo ninajua tu kwamba uko mpango unaendelea na mazungumzo, na huo mpango utakaojadiliwa, serikali itaweza kutoa maelekezo kwa kupitia utaratibu na kupitia mamlaka husika ambayo ina uwezo wa kutoa maelezo juu ya jambo hili. Kwa hiyo vuta subra tu ndugu yangu Sadam, jambo hilo linafanywa kazi.
Mtazamaji, kuna kitu nataka kuuliza. Kuna tabia hii ya watu kutokujua matumizi sahihi ya hizi barakoa na hizi gloves.
Mwache amalize swali lake la mwisho.
Ni kweli kwamba ukivaa gloves unajikinga kwenye mikono, lakini hata ukivaa kuna muda unajigusa macho, unajigusa mdomo. Hebu tunaomba maelekezo sahihi yafikishwe kwa vyombo vya habari, lakini pia kwa wananchi wayapate kupitia huko haya matumizi, kwa sababu hata konda nikimpa nauli mimi ambaye sina gloves tayari ameshika kupitia gloves yake, lakini atatumia mkono wake ule ule wenye gloves kujishika uso na sehemu nyingine. Sasa hii gloves inamlindaje anayevaa bila kuwa na maambukizi na kutopata maambukizi? Sijafahamu.
Mi nadhani katika elimu ya kinga iliyotolewa ya jumla, kitu kikubwa kilichoongelewa kwamba tusishike midomo wala pua wala macho, hasa kwa wakati huu ambao tuna maradhi ya corona, pale pasipo na haja ya msingi. Na ikiwa kuna ulazima wa kushika mdomo, pua au macho, unatakiwa kwanza uende ukanawe kabisa, unawe kwa sabuni ndipo uweze kushika kimoja katika hivyo, au uwe umepaka vitakasa mikono kwa maana ya sanitizer. Hapo utakuwa umeua vijidudu, ndipo ukaweza kushika kimoja katika hivyo. Kwa hiyo gloves inaondoa ile contact au inaondoa ile contamination au maambukizi kutoka kwenye ngozi kuja kwenye gloves, na ni rahisi kuyahamisha kwa kutupa zile gloves, lakini suala la kujishika lipo pale pale. Whether una au hauna gloves, usijishike kwenye mdomo, pua au macho kabla ya kunawa kwa sabuni au kuweza kupaka vile vitakasa mikono. Aha, kulikuwa na mwingine. Wa alaikum
Mwenyekiti mwenye swali
Swali moja, swali moja hapa.
salam.
kabla ya kuuliza naomba kutoa mwongozo.
Eh, sawa.
Watu ambao wamemute video zao naomba wabinye hiyo video ambayo imekaa alama nyekundu ili tuwaone, na watu ambao wamemute pia sauti zao kwa kutusikia na wao kuwasikia.
Eh.
Naomba uendelee na swali tafadhali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ilikuwa nina swali moja hivi.
Karibuni ilikuwa kuna mbunge alisema kwamba sio kila barakoa inakinga vile virusi, na tunapotembea mitaani tunaona wingi wa watu ambao wanavaa maski ambazo si virusi, maanake wanazitengeneza wenye wao au zile za kawaida tu. Na kama tunavyojijua kwamba sisi wananchi uwezo wetu wa kwenda kununua barakoa kila baada ya masaa mawili ni mdogo. Je, serikali imejipangaje katika kutafuta maski au ku provide some mask for the people? Kama kwamba
Asante sana, asante sana, nashukuru kwa hilo. Lakini mimi nikuambie tu kwamba serikali ni uwezo wa wananchi kuweza kununua barakoa hizo, na lakini sio tu uwezo, wanaweza wakawa na uwezo lakini hizo maski zenyewe zikawa hazipo. Kwa hiyo kwenye eneo hilo nilieleza kwenye maelezo yangu ya jumla kwamba pengine mie sio msemaji moja kwa moja wa jambo hili, lakini ni kwamba serikali kwa sasa inajiandaa kuwa na uzalishaji wake wa ndani wa hizi barakoa, kama ambavyo kwa sasa serikali ina uzalishaji wake wa ndani wa sanitizer. Wenzetu wa SMIDA ambayo ni Small and Medium Industry ndani ya nchi yetu hapa tayari sasa hivi wamezalisha sanitizer hapa Zanzibar na ipo inauzwa. Kwa hiyo na hizi barakoa serikali kupitia Wizara ya Biashara chini ya Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, kupitia vikosi vyetu vya SMZ watazalisha hizo, lakini pia watu binafsi wako wenye viwanda nao watazalisha. Kwa hiyo endapo itaonekana haja ya kuwa watu wote watangaziwe kuvaa hizi barakoa, ninaamini tangazo hilo litatoka na barakoa zitakuwepo, na bila shaka zitazingatia uwezo wa wananchi katika kupanga bei ya barakoa hizo. Kwa hiyo suala la viwango vya aina ya barakoa na utaratibu wa matumizi yake ni jukumu la wataalamu wa afya kuendelea kutoa ufafanuzi juu ya jambo hilo. Lakini kwa zile ambazo zitaruhusiwa, zote zitakuwa zimezingatia viwango vinavyotakiwa kujikinga na kuwakinga wengine na maradhi haya ya corona. Ni kutafuta njia ambazo tutaweza kuwaepusha wengine kusambaza au kusambaziwa maradhi haya ambayo wataalamu wanasema kwa sasa yamepata sifa ya kuwa ni airborne disease, ni maradhi yanayosambazwa kwa njia ya hewa. Kwa hiyo katika hali hiyo, maana yake ni kwamba tunachopaswa kujikinga ni kule kubadilishana hizi hewa mara kwa mara, ndio maana tumeepushwa na mikusanyiko. Mwingine karibu tafadhali.